Wawili wamewabeba nyuma, mmoja mbele. Huyu wa mbele ni mwanamke, hao wa nyuma wawili ni mwanaume. Maana kile pikipiki na watu wanne. Yule bwana akasimama, akaniita kwa jina, akaniambia hapo ulipokaa sio sehemu nzuri. Hao wanyama unaona waliokuzunguka wote, itakapofika saa 12 kamili maji yatakuwa yamekauka, wewe ndio utakuwa chakula chao. Ondoka hapo. Nikamwambia nimefungwa kamba na mikono na miguuni, sina namna ya kujitoa. Akasema na mimi sina namna ya kujitoa kwa sababu sina uwezo wa kuja kutoa hapa. Nikalia, yule bwana akaondoka. Nimekaa, imefika kama nahisi kama saa 10 hivi, huku nalia sana. Nikaona kuna pikipiki nyingine nakuja, lakini haina mtu. Nikasema huyu ambaye hakubeba mtu anayo nafasi ya kuniweka, atanichukua. Alipofukua nakuja, nikawa napata hisia ya kumjua.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.
Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi innal hamama yanuhu min alamin nawa wa ana anuhu ma khafata dayyan ya wahida fi mulkihi ma lahu than ya man idha qultu ya maulaya labbani ansa fatadhkuruni fi kulli naibatin wa kaifa ansaka ya man lasta tansani wassalatu wassalamu ala man alladhi ba'atha fina rasulahu sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim, amma ba'd. Ndugu wasikilizaji mnaotufuatilia katika chaneli yetu hii ya Kalela Online TV inayopatikana katika mji wa mkoa wa Mtwara, wilaya ya Masasi. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimeona nijumuike na nyinyi kwanza kukumbushana, lakini kuzungumzia vitu viwili ambavyo ni lilada wa mukhalifatu lilada. Haya ni aina ya maradhi ambayo leo yanawatesa watu na imefika pahala watu wengine wamekata tamaa. Kuna watu wamo ndani mwaka huu ni wa 6, wengine mwaka wa 10. Mtu amepooza kutoka juu mpaka chini. Watu wakadhani labda ni presha, wanampeleka hospitalini, vipimo vyote vimefanywa mpaka MRI, inaonekana hakuna tatizo, unakuja kuona amefanyiwa mukhalifatu lilada. Hii ndio sababu ambayo imefanya tujumuike na nyinyi. Kwa wale ambao wataona inafaa, basi wanaweza kututafuta katika namba zetu zinazopita hapo chini ambayo ni 0655 2078 02. Watatutafuta kwa maswali na mambo mengine biidhnillahi taala. Ni nini maana ya mukhalifatu lilada wa mukhalifatu lilada? Lilada ni maradhi ambayo ukienda hospitali kutazamwa yanaonekana, yani maradhi yote yale ya kibiolojia ndiyo tunayaita lilada. Kwa mfano, umeenda hospitali, vipimo vinaonyesha una typhoid, hiyo ni lilada. Umeenda hospitali, vipimo vimeonyesha kwamba una sukari, hiyo ni lilada. Yale maradhi yote ambayo yanaonekana kwenye microscope au kwenye ultrasound au kwenye vipimo vile vya malaria, kitaalamu tunaita ni lilada. Lakini yapo maradhi ambayo yanaitwa mukhalifatu lilada, yani siyo maradhi ya kawaida, hayawezi kuonekana hospitali wala hayawezi kuonekanwa kokote, kwa maana hakuwezi kuwa na hospitali ya kutibu wala hakuwezi kuwa na skani ya kutazama wala hata microscope au ultrasound haiwezi kuyaona. Haya ndiyo kitaalamu wanayaita mukhalifatu lilada, manake ni maradhi ambayo siyo ya kawaida. Maradhi tumezoea kawaida ni mtu anasikia vibaya, si kama joto, baridi, anaenda anafanyiwa vipimo, anaonekana ni malaria. Anaenda anafanyiwa vipimo, anaambiwa UTI, anaenda anafanyiwa vipimo, anaambiwa typhoid. Haya tunaita ni lilada, ni maradhi ya kawaida ambayo tumezoea kuishi nayo, ambayo hata mtu akiambiwa baada ya kuwa anaumwa sana akapewa majibu hospitalini, bana wewe una malaria, ni hatua ya kwanza anapata nafuu. Ah, kumbe ni malaria bana, nitapona.
Kwa sababu anajua malaria wengi wanapona. Lakini akienda hospitali kupimwa, alafu maradhi hayaonekani, lakini yeye mwenyewe anajisikia anaumwa, tena anaumwa hasa kidogo, mgonjwa unachanganyikiwa. Ndio pale unamkuta mtu amekaa peke yake, hivi mimi naumwa nini? Lakini mbona mimi nafanya hivi? Mimi na matatizo gani? Lakini haya ndiyo tunaita mukhalifatu lil ada, sio ya kawaida. Haya ndiyo maradhi ambayo yanapandikizwa na watu wasiokupenda. Haya ndiyo maradhi yanapandikizwa na watu ambao wanakutakia mabaya katika kazi zako. Ndio maana tumewaita hapa ili mpate kunisikiliza ninachotaka kukizungumza. Tunaposema uchawi, ndiyo eneo kubwa linalotumika kutengeneza maradhi yanayoitwa mukhalifatu lil ada, yani sihiri, uchawi. Kwanza niwaambie watu kwamba tunaposema uchawi sio jambo tunazua. Uchawi upo na watu wanarogwa na unadhuru. Lakini Qur'ani inasemaje? Kwa sababu sisi ni Waislamu na Mtume ametuhusia tuishi kwa kufata misingi ya Qur'an na Sunna. Taraktu fikum amraini ma in tamassaktum bihima lan tadhilu ba'dahu kitabullah wa sunnati rasulillah. Mimi naondoka, anawaambia maswahaba, mimi naondoka na kuachieni mambo mawili, na kuachieni Qur'ani na Sunna. Iliposema Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, iliposemwa Sunna ni yale maneno ya Mtume Muhammad, yale yote ambayo yamesahihisha, ambayo ni sahihi, ndiyo sunna. Sasa Qur'ani inasemaje juu ya uchawi? Ukisoma katika Suratul Baqara, ni sura ya pili aya nambari 102. Mwenyezi Mungu anasema wattaba'u ma tatlu shayatina ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihira. Mahalu, huna mahalu shahid. Yuallimuna an-nasa sihira. Na haya mambo hayaji kwa bahati mbaya. Mtume alipokuwa akisema haya maneno, watu walikuwa wanamuona kama ni mwehu. Hata ukisoma katika surati Sabai, Allah anasema qul innama a'idhukum biwahida an taquma lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru ma bisahibikum min jinna. Waambie Muhammad, mimi nakulinganieni nyinyi kwa kitu kimoja tu, antaqumu lillahi, simameni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mathina, wawili wawili, wa furada, au mmoja mmoja, thumma tatafakkaru ma bisahibikum min jinna, kisha mfikirie kwamba mwenzenu huyu Nabii Muhammadi sio mwenda wazimu. Ilikuwa ikitamkwa Qur'ani, watu wanadhani mtume ni mwehu anapowaambia kwamba Qur'ani hii inatibu, Qur'ani hii inaondoa maradhi. Sasa Mungu ndani ya Qur'ani anasema uchawi umeletwa duniani na umekuja duniani, malaika hawa wawili wameushusha. Lakini mahali shahidi tumesema nani anamfundisha uchawi kati ya binadamu na majini? Mungu anasema hawa mashetani walikufuru kwa sababu waliwafundisha binadamu uchawi. Hoja ya msingi hapa ni kwamba uchawi upo na unadhuru. Lakini uchawi unapozungumzwa sio uchawi kwamba ni uchawi. Uchawi una njia, una aina na una majina kama tunavyoitana. Sisi tumezaliwa lakini tumekuta tayari kuna majina. Huyu anaitwa Abubakar. Lakini pia hata nyumba, mtu anaandika nyumba yake ya biashara, hawezi kuandika nyumba ya biashara akakosa kuipa jina. Lakini hata misikiti, tutajenga misikiti lakini wataita huu utakuwa masjid fulani, masjid fulani. Lakini sio hivyo tu, hata watoto wetu nimesema tunawapa majina, na huu uchawi pia wameupa majina. Na hapa ndio nataka unisikilize vizuri. Tunao uchawi unaitwa taathirul kharijia, ni aina ya uchawi. Kuna uchawi unaitwa taathiru dakhilia, ni aina ya uchawi. Kuna uchawi unaitwa sihirul mushtarak, ni aina ya uchawi. Kuna uchawi unaitwa sihirul addi, ni aina ya uchawi. Kuna uchawi unaitwa sihirul hawatif. Zote ni aina ya uchawi. Lakini leo kwa sababu ya wakati na muda, kwa ndugu unayenifuatilia, nitazungumzia uchawi wa namna mbili, kisha wewe utajisahihisha. Hizi dalili unazo? Na kama hizi dalili unazo, fanya kututafuta kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, tutaona namna gani tunaweza tukakusaidia. Tukisema taathirul kharijia, ni uchawi ambao unakaa nje ya mwili.
Yani taathirul kharijia ni uchawi ambao uko nje ya mwili. Yani mtu akikuroga hadili na mwili wako personally. Anataka kukuroga, anakuroga, lakini ile athari ya uchawi ambao unakutesa inakaa nje ya mwili. Kwa mfano, wangapi wanalala asubuhi akiamka wanakuta wamesheviwa? Yani mtu amechukuliwa nywele, kalala na nywele zake, asubuhi akiamka nywele zimechukuliwa. Wangapi wanalala asubuhi akiamka anakuta amechanjwa chale. Wangapi wanalala asubuhi akiamka anakuta amevuliwa nguo. Hii ndio tunamaanisha taathirul kharijia. Kwa nini wanachukua nywele zako? Wanachukua nywele zako kwa sababu zile nywele ndio zitakwenda kufanya kazi katika mchanganyo wanaofanya wa uchawi ambao watataka wakudhuru wewe. Kwa mfano, mtu akachukua nywele zako. Baada ya kuchukua nywele zako akatafuta kitanda cha sokwe mtu. Sokwe mtu ni mnyama ambaye halali kwenye mti mmoja mara mbili. Akilala kwenye mti huo halali tena, anaondoka zake. Akachukua kamba ya mtu aliyejinyongea, ile kamba ya mtu kujinyongea, akachanganya na vitu viwili, kisha akachukua na nywele zako. Lengo lake anataka akuhamishe wewe. Uchawi wa namna hii kule Kigoma unauita umuhahuro, kwa Kiha wanaita umuhahuro, yani uchawi wa kwenda hovyo. Mtu anataka uondoke hapa Masasi uende unatapatapa ovyo Zanzibar, ukae miezi miwili uhame, uje Dar es Salaam ukae miezi miwili uhame, uende Singida ukae miezi, yani wewe mpaka ndugu zako watakutafuta. Mtu akikwambia habari ya kurudi Masasi unamchukia, hautaki hata kupasikia Masasi, kwa sababu umerogwa uchawi wa namna hii. Kilichofanya kazi katika uchawi huo ni nywele ulizochukuliwa ndio zimechanganywa hapo, kisha ikatengenezwa lile bomu la uchawi, kisha wakapewa mashetani ambao wanamtumikia huyu mchawi. Baada ya mashetani hawa kupewa, wao ndo wanakuja wanakuvaa, kwa sababu mchawi yoyote unayemjua duniani lazima awe anatumikiwa na shetani, na huyu shetani hawezi kukubali kumtumikia mchawi yoyote hivi hivi. Lazima mchawi amwage damu ambayo atakunywa huyu shetani. Ndio maana unaona kanuni ya kwanza katika ya mchawi kujiunga na kundi la wachawi, lazima atoe kafara ya damu. Ile kafara wanaokunywa ni hawa mashetani ambao watakuja kumtumikia, na akishatoa kafara lazima atoe kafara ngumu, sio nyepesi. Atoe kafara ambayo itamuumiza, labda amuue mtoto wake, auwe mdogo wake, amuue mama yake. Sasa wale mashetani wakisha kunywa ile damu, manake mpaka kufa hawatabisha amri ya huyu bwana hata siku moja, watakuwa wanamtumikia. Kwa baada ya kuchukua zile nywele zako, yule bwana ndo atawaamrisha hao mashetani wanamtumikia, wanakuja kukuvaa wewe, unajikuta unaichukia Masasi, unaanza kwenda hovyo mpaka unakuja kufa, familia umeikimbia, mambo yote yameharibika. Huu ni uchawi ambao leo unawatesa watu wengi sana. Unaweza ukamwona mtu ana familia, ameshajiimarisha, amejenga nyumba, ana mke, ghafla tu anamwambia mke wake, mimi nahama, naondoka, nitakuja. Basi akienda hivyo ndo ameenda, mke huko atabaki na watoto, atabaki na nyumba. Ukimwambia bwana rudi, umeacha mke kulambia hamisi, rudi, yule mwanamke mbaya, anaenda anafia. Wanawake wengi wamekuwa ni wajane kwa staili hii, kwa kurogwa uchawi wa namna hii. Hii tunaita taathirul kharijia, ni uchawi ambao unatokana na athari yako ambayo inakuwa nje ya mwili wako. Sasa utajuaje kwamba wewe ni muathirika, umerogwa uchawi huu wa taathirul kharijia? Kwa sababu sio kila aina ya uchawi watakuwa wamechukua nywele. Wengine wanachukua nyayo, unatembea mtu anakuja anachukua nyayo zako zinafanya kazi, lakini mwingine anachukua mabaki ya vitafunwa vyako. Mfano unakula samaki, umetafuna samaki. Ndio maana unaona wazee wa zamani alikuwa kila samaki au mua, yale makapi ya mua, yale mabaki ya mua, wazee wa zamani, au anakata kucha zake, au anatolewa nywele saluni, anakusanya zile nywele zake, kwa sababu zile zote yale ni mali ghafi za uchawi. Yaani mchawi akichukua mabaki yaliyotoka katika mwili wako. Hebu turudi katika historia na wale ambao watakuwa na shaka wasome katika kitabu cha Al-Imamu Baihaqi kinachoitwa At-Tadhkira. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kukaliwa kikao na watu wasiompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa wamemkalia kikao, wanasema Muhammad anatusumbua. Kwa nini anatusumbua? Kaishafanya kila kitu, sasa palipofika tumroge, hakuna namna. Wakamfuata bwana mmoja huyu Labidi ibn al-Asam, mmoja katika wachawi wabaya sana, yeye pamoja na dada yake. Na hawa ni Mayahudi, kwa sababu Mtume wakati anaingia Madina, pale Madina alikuta makabila matatu, Alikuta Banu Quraidha, Banu Nadhir na Banu Qainuqa. Hawa wote hawa ni makabila ya Kiyahudi ambayo yalikuwa yanakinzana na Uislamu. Na ukitaka kulijua hilo soma katika Surat al-Baqara aya nambari 89, pale Allah anasema walamma jaahum kitabun min indillah, mpaka kule mwisho. Mungu anawashangaa haya makabila matatu. Mtume anaingia Madina, wao wanamzomea, hali ya kuwa babu zao huko kwa Nabii Musa walipata nusra ya kunusurika dhidi ya vita vya watu wa Ghasfani kwa sababu ya nuru na utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cha ajabu leo Mtume anaingia Madina, badala wao wamshangilie wanamzomea, kwa sababu walikuwa na chuki ya wazi na Mtume Muhammad. Kwa wakamtumia Labidi pamoja na dada yake kwamba mroge, akawaambia nileteni nguo zake za ndani. Na hapa niweke sawa, maana watu wanasema mtume gani anarogwa? Mwenyezi Mungu alikubali mtume arogwe ili kutupa fundishe kwamba uchawi una madhara. Mwenyezi Mungu angetaka mtume asirogwe, asingerogwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alikubali mtume yale madhara ya uchawi yampate ili sisi tupate fundisho kwamba uchawi ule una madhara. Maana kuna vitu Mungu anavifanya ili wafundishe. Nitaleta mfano mwingine. Katika kuhama kwa mtume kutoka Maka kwenda Madina, alifika pale katika lile pango tunaita Jabal Thauri. Jabal Thauri ndipo alipojificha mtume na Abu Bakar. Akiwa pale juu, mtume alilazimika kujificha. Kwa nini Mungu asimpaishi? Kwa nini Mungu asimchukui mtume akampoteza? Kwa sababu inama amru idha arada shay'an yaqula lahu kun fayakun, amri ya Allah anasema linakuwa. Kwa nini Mungu anamwambia kwanza jifiche, alafu ndio uombe dua? Lile lilikuwa darasa kwetu. Kwa maana sio kila kitu tutakaa tu ya Rabbi. Mfano mtu akaenda ndani, ya Rabbi, la ilaha illallah, naomba hela Mwenyezi Mungu nipate milioni 10, hela zitoboe bati bila kufanya kazi, haiwezekani. Kwa kumtegemea Mungu kwanza uwe na asbabu. Kwa mfano unaumwa, umeungua na moto. Umeungua na moto. Uweze kuungua na moto afu kaambia watu nisomeni Ikhlas 100, umoto haya majeraha utaoza. Kwanza nenda hospitali upate dawa, kisha uje uombe dua Mwenyezi Mungu azibariki zile dawa zikutibu. Ndicho kinachotokea mtume aliporogwa. Sio kwamba alirogwa, kwa maana Mungu alitaka kutufundisha tuyaone madhara ya uchawi. Wakaambia nguo yake ndani hatuwezi kupata, wakaambia sisi tutaleta nywele zake. Wakaenda kwa mtoto wa Kiyahudi ambaye alikuwa akipenda kucheza pale, wakamdanganya, wakachukua mabaki ya nywele ndio yakachanganywa, mtume akaumwa, madhara yale yakampata. Wanasema wanahistoria kwamba ilikwenda mpaka miezi 6, mpaka mama Aisha anashangaa ni kitu gani? Lakini nini kilichotokea? Ni kwenye ndoto. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya muda alikuwa amelala mchana, akaota ndoto, kuna malaika wawili wamekuja wamesimama miguuni na wengine wawili wamesimama kichwani. Hawa wa miguuni wanauliza wa kichwani, mnaona nini kwa mtume wa Mwenyezi Mungu? Wa kichwani anasema tunachoona ni madhara ya uchawi. Mtume amenasibika na madhara ya uchawi, ndicho tunachokiona. Hawa wanauliza amerogwa na nani? Wanamtaja yule bwana aliyorogwa. Mtume aliposhtuka akamwita Bibi Aisha, akawaambia waite masahaba kadhaa waje hapa, Mwenyezi Mungu amekwisha niletea dawa. Akaja Sina Ali na wengine, baadhi wanasema alikuja Shuhabil ibn Hasan, Yazid ibn Abi Sufyan na wengine wengi wakaja. Akasema nendeni kisima cha Banu fulani, kule chini mtakuta kuna kopo. Wakatoa maji yote wakaleta ile kopo, kufungua limefungwa mafundo, kuna kamba imefungwa mafundo 11. Kumbe zile nywele za mtume ziligawishwa zikawekwa kwenye uchawi, kisha zikafungwa mafundo 11. Na huo ni uchawi wa mafundo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaueleza pale aliposema qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathat fil. Huu ni aina ya uchawi wa mafundo, na ndugu zangu, uchawi wa mafundo una madhara. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kuonyesha kwenye ndoto? Kwa sababu tunafundishwa ndoto ni ibra, ndoto ni matokeo yetu ya kesho. Mtu yeyote mwenye kudharau ndoto, wengi wamefanikiwa walipokuwa wakizifuatilia ndoto zao, maisha yao yalianza kuwa bora walipoanza kuzifuatilia ndoto zao, na wengi wamepata madhara walipoanza kuzidharau ndoto zao. Angalia, mtume amelala mchana, anaota ndoto, anapata majibu ya kile kinachomsumbua. Lakini sio mtume tu. Idh qala Yusuf li abihi ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Yusuf amelala usingizini, analetewa ndoto, anaota nyota 11 na jua na mwezi vinamsujudia.
Anashtuka, anaona ni ndoto ya kubwa, lakini yeye hajui maana yake, kwa sababu wakati huo ana miaka 12, bado mdogo. Na mzee Yakubu alikuwa na familia kubwa, alikuwa na watoto 12 akiwemo na Yusuf. Familia ni kubwa iliyomzunguka, lakini bado hajajua katika watoto wake ni nani atamrithi, kwa sababu hii ni familia ya unabii. Yakubu anazaliwa na nani? Anazaliwa na Ishaq. Ishaq anazaliwa na nani? Anazaliwa na Ibrahim. Unaona? Na ndio Ishaq hapa kuna Ishaq na huku kuna Ismail. Baadaye huyu Ishaq akaja kumzaa Yakubu, ambaye Yakubu alikuja kuzaa watoto 12 ambao na wao wote walipata mataifa akiwemo Yusuf. Sasa bado hajajua kutoka kwake ni nani atakwenda kuwa mrithi, nani atakwenda kuwa mtume kutoka katika kizazi chake, hajajua. Yusuf akaja akamwambia, ya abati, ewe baba yangu, nimeona katika usingizi nyota 11 na jua vinanisujudia. Kauli hii moja kwa moja ilikwenda kumpa mzee Yusuf majibu ya moja kwa moja. Tafsiri ya ndoto hii maana yake nyota 11 ni watoto 11 ambao ni ndugu zake. Kumbuka walikuwa wawe 12, lakini yeye Yusuf amejitoa. Maana yake katika wale aliowaona yeye hakuwemo. Maana yake amewaona ndugu zake 11, lakini kula kumsujudia, maana yake sijida ziko mbili. Kuna sijida ya kumsujudia Mwenyezi Mungu na kuna sijida ambayo alisujudiwa pia huyu huyu Yusuf. Yani tunaposema katika suratu Yusufu katikati, walaqad hammat bihi wa hamma laula an raa burhana, kule akasema kadhalika. Kuna mahala aliita innahu rabbi, innahu rabbi ahsana mathwai, hakika mume wako wewe ni bwana wangu mimi. Rabbi hii haikuwa ni rabbi ya Mwenyezi Mungu, ilikuwa ni rabbi akimaanisha. Sasa anamwambia nimeona nyota 11 na jua na mwezi vinanisujudia. 11 hizi nyota ni ndugu zake, yeye amejitoa. Jua na mwezi ni baba na mama, wote wanamtii. Mzee Yusuf akajua huyu tayari mwanangu anakwenda kuwa mtu mkubwa. Alichokifanya ni nini? Kwa sababu anajua ndugu zake na Yusuf ile nafasi wanaitaka. Lau kama akienda kuwahadithia wanaweza wakajua kwamba kitachotokea kwa Yusuf ni nini, utakuja uadui. Akamwambia, ya bunayya, ewe mwanangu, la takhsus ru'yaka ala ikhwatik, hii ndoto yako usiwahadithie ndugu zako. Kwa nini? Fayakidu laka kaida, wanaweza kukufanyia vitimbi, wakakufanyia uadui, wanaweza kupata tafsiri ya hichi nilichokipata mimi, wanaweza wakajua nilivyojua mimi. Wakijua nilivyojua mimi watakufanyia uadui. Kwa hiyo usihadithie ndoto yako, kaa nayo, baki nayo peke yako. Lakini hakumwambia zaidi hapo. Kwa tafsiri ya maneno, mzee Yakubu amekwisha jua kupitia ndoto Yusuf anaenda kuwa nani. Wewe unayenisikiliza, ndoto ulizoziota zimekusaidia nini na umepata tafsiri gani? La bado tutafute. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tutakuambia ndoto uliyoota inaashiria nini, inaashiria wema au inaashiria ubaya. Angalia mwaka wa 4 kwenda wa 5 Hijiria, Mtume anakwenda kupigana vita ya Bani al-Mustalaq. Baada ya kuwapiga wale Bani al-Mustalaq wote wamekuwa mateka, wakaenda wakamwita Mtume sallallahu alaihi wasallam aje apite anakagua waliotekwa. Wakati Mtume anapita anakagua wale mateka, macho yake yakaenda kumuona mwanamke alikuwa anaitwa Juwairiya bintul Harith ibn Abi Dirara. Katika wake wa Mtume kuna mwanamke anaitwa Juwairia. Huyu ameolewa mwaka wa 4 kwenda wa 5 Hijiria. Katika vita iliyopiganwa Bani al-Mustalaq, Mtume anapita anakagua, macho yake yanamuona yule mwanamke. Mtume anampenda yule mwanamke, anamwambia Juwairia, naomba nikuoe kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, lakini kabla ya kukuoa naomba usilimu. Juwairia hakutaradadi, pale pale akasema niko tayari kuolewa na niko tayari kusilimu. Mtume akamwambia subiri. Mwanzoni wakati tunaingia katika mji huu nilimwambia Omar asimame awaambie kwamba tastati'una an tuaqinu dima'akum wa abna'akum wa amwalakum bidukhulukum ila alislam qulu la ilaha illa Allah Muhammadu rasulullah. Kabla hatujaingia kuwapiga tuliwaambia ingieni katika Uislamu mtahifadhi mali zenu, ingieni katika Uislamu mtahifadhi watoto wenu, mkakataa. Lakini sasa hivi ghafla nakwambia ingia katika Uislamu, haraka haraka unakubali. Au unakubali kuingia kwenye Uislamu kwa ajili ya kuolewa na mimi? Akamwambia hapana. Uliponiambia unataka kunioa, nimepata tafsiri ya ndoto niliyoiota. Ndoto gani? Juwairia anasema ana badra an jaa min almadinati wa nazala fi baitihi, niliota ndoto jana siku mbili kabla nyinyi hamjaingia. Niliona mwezi unatoka Madina, ule mwezi ukaja mpaka juu ya nyumba yangu, ule mwezi ukaanguka mpaka ndani ya nyumba yangu.
Sijawahi kuota ndoto ya namna hii kabla. Nikawa najiuliza ndoto hii mbona ni kama kitu kinatakiwa kutokea, maana yake ni nini? Uliponiambia unataka kunioa, nimepata tafsiri kwamba ule mwezi uliotoka Madina, na wewe kweli umetoka Madina, mwezi ni wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana sasa inakuja unapoota mwezi au nyota iko mbele yako, nyuma yako, kulia kwako, kushoto kwako, mbele yako, nyuma yako. Hata Wakristo hatuichukulii hukumu Biblia sisi Waislamu, lakini najaribu kuwaambia kwa sababu wote ni wagonjwa wangu. Hata Wakristo ukisoma Biblia yao watakwambia nyota ndio ilileta ishara ya kuonyesha kwamba Yesu amezaliwa. Walipoiona nyota inatoka sijui ya mashariki, wakajua mwana na Yesu amezaliwa. Wakristo kwa imani yao wanajua kwamba unapoona nyota au ukaota nyota ni ishara kwamba kuna jambo kubwa ambalo litakuja kutokea katika msingi wa maisha yako. Lakini sio hivyo. Angalia, jaa rajulu ila Abi Auni Dharabi. Rajul ni mwanaume. Kuna mwanaume mmoja alikwenda kwa huyu Abi Auni Dharabi. Kwa wale ambao hawamjui Abi Auni Dharabi, Abi Auni Dharabi ni katika swala fi saleh, yani waja wema waliotangulia. Sasa Abi Auni amekuja, amejiwa na kijana mwanaume. Yule kijana amemjia Abi Auni, akafika pale kwa Abi Auni, anamwambia Abi Auni, inni qad raaitu dikun kabira sahbi babi baitika hadha, usiku wa jana kuamkia leo nimekuotea ndoto. Ndoto ziko kubwa za namna mbili. Kuna ndoto unajiotea wewe, yani ni ndoto inakuhusu wewe, unajiotea kuhusu wewe, na kuna ndoto unaota lakini unamuotea mtu mwingine. Abi Auni ameotewa ndoto na kijana ambaye hakumtaja. Kitabu kinasema jaa rajulu, kwamba huyu ni kijana wa kiume, ila Abi Auni Dharabi, alikuja kwa huyu Abi Auni Dharabi. Akafika kwa Abi Auni Dharabi akamwambia Abi Auni, inni kad raaitu dikun kabira sah bibabi baitika hadha, usiku wa jana kuamkia leo nimekuotea ndoto, nimemuona jogoo akiwa anawika mbele ya mlango wa nyumba yako hii. Abi Auni alipoambiwa ndoto ya jogoo, na ni moja katika watu wema, akajua hapa kunaweza kutokea tatizo, hii ndoto sio nzuri, tena ndoto yenyewe nimeotewa. Akaona niondoke. Bahati nzuri wakati ule bingwa wa tafsiri za ndoto Muhammad bin Sirin rahimahullah alikuwa bado anaishi. Akaona niondoke nyumbani niende nikamwambie Muhammad bin Sirin anifasirie hii ndoto niliyootewa. Akaenda mpaka kwa Muhammad bin Sirin, fakasa alayya tilka ru'ya. Alipofika pale akamuhadithia ile ndoto. Faqala lahu Ibn Sirin, akasema la in sadaqat ru'yaka satamutuna anta 34 yawman, kama aliyekuotea hii ndoto atakuwa ni mkweli, basi wewe utaishi duniani siku 34. Baada ya hapa utakufa. Ndoto yako inaashiria mwisho wa umri wako. Ndoto yako inaashiria kwamba unahama dunia hii, unaenda akhera. Alipoambiwa hivi Abi Auni, fatuba ila Allah, akaanza kutubia kwa Mwenyezi Mungu. Wamata faj'atin kama qala Ibn Sirin, akafa katika muda ule ule kama alivyoambiwa na Muhammad ibn Sirin. Kwa sababu hizi habari zilikuwa zimezagaa mtaani, vijana walipotoka kuzika wakamfuata Muhammad ibn Sirin wakamuuliza, kaifa stakharajta dhalika ru'ya, tuambie umepataje kujua tafsiri ya ndoto hii? Akamwambia min hisabi aljumali, akawaambia min hisabi aljumal, tafsiri ya ndoto hii nimepata kuijua kutokana na hesabu ya sentensi. Mwotaji ameota jogoo. Kwa Kiarabu jogoo anaitwa dikun, ni herufi tatu, ni dali kafu na yeye. Dali inawakilisha namba 4, kafu inawakilisha namba 10, yeye inawakilisha namba 20, inakuwa 34. Na yule jogoo aliyekuwa anawika mbele ya mlango wa nyumba yake, yule ndio alikuwa malakul mauti. Tunapozungumzia ndoto, watu wengi wamefeli kwa sababu ya ndoto. Ngoja nikwambie, mama mmoja katika mama ambao ni wateja wangu nimewahudumia mimi, alikuwa na magomvi na mme wake zaidi ya mwaka wa 6, kila mtu analala chumba chake. Wamejenga nyumba mbili, wana magari matatu, wamezaa watoto wawili, lakini wale watoto wote wamekuwa kama matahira. Mwanaume amemchoka mwanamke, familia ya mwanamke yote inamchukia, familia ya mwanaume yote inamchukia mwanamke. Lakini mwanaume anamlazimisha mwanamke atoke. Mwanamke anamwambia siwezi kutoka kwa sababu tumetafuta wote. Kama unataka nitoke katika hizi nyumba tugawane moja, tugawane zote. Yani wewe uchukue moja na mimi nichukue moja kwa sababu tumetafuta. Watoto ndio kama hivi, mimi nitawalea vipi? Mwanaume akawa hataki.
Nini cha kufanya? Basi maisha yakaendelea, kila mtu anapika pa kwake, mwanaume talaka hatoi. Na hii ni tabia ya wanaume wengi wanapotaka kuwafukuza wanawake katika njia, yani wanawake waliotafuta, walioanza mwanzo, sasa wamepata maisha yamekuwa mazuri, anataka amfukuze mwanamke kishirikina, kwa sababu akimpa talaka huyu mwanamke ataenda mahakamani kudai. Kwa anatafuta waganga au kutaka kumroga aondoke mwenyewe. Ndicho kilichokuwa kinafanyika katika nyumba hii. Bahati mbaya huyu mama huyu alikuwa hajui. Tumemaliza muhadhara, akanifuata akanihadithia kama ambavyo nimewahadithia. Nikamwambia nitakusomea dua, lakini nje ya dua nitakupa dawa ambayo leo utakwenda kuioga usiku, inayoitwa kitembo muti. Ni dawa fulani ya unga ambayo inakuwa na maji yake. Ni dawa nzuri sana, sikusudia kuizungumza katika darasa, lakini insha Allah darasa lijalo la kesho nitaizungumza dawa hii ya kitembo muti. Nikampa ile dawa, ni dawa ya unga. Nikamwambia huu unga utauchota kwa kijiko, kisha utaweka kwenye ndoo ya plastiki, alafu utachukua kitembo muti na maji yake. Utachukua maji ya kitembo muti utachanganya. Ikifika saa 4 usiku utakoga, alafu utaenda kulala. Utakuja kuniambia ni nini kimetokea, kwa sababu kitembo muti inaenda kufungua yale ambayo ulikuwa unafanyiwa na mtu wako wa karibu huyajui. Kitembo muti inaenda kufungua. Yaani mfano unaishi na mtu anakuchukia, wewe hujui kama anakuchukia, nyuma yako anakufanyia ushirikina, wewe hujui kama anakufanyia ushirikina. Kazi ya kitembo muti ni kwenda kufungua, kupata kujua wazi kwamba huyu mtu naishi naye ni kadha, ni kadha, ni kadha. Ndiyo kazi ya kitembo muti, moja katika kazi yake. Akaenda asubuhi, akaja kunifuata saa 4, lakini kama ni mtu amelia sana, kuna magomvi makubwa yametokea nyumbani. Nikamuuliza mbona hivyo? Akanambia shehe, sio ya kusema, hii dunia hii sikutegemea wala siamini. Nini kimetokea? Akanihadithia, na mimi nataka nishare na wewe msikilizaji. Huu sio ubuyu wala sio umbea. Atakallamu la khabari almutakaddimin almadhi. Hizi habari nazungumza ni habari ambazo zimetokea duniani, na mimi ndiyo mtu ambaye nimekuwepo katika tukio hili. Akaniambia shekhe, nilipokwenda na ile dawa, kwanza nilipoifikisha nyumbani, yule mwanaume akaniuliza umeleta nini ndani ya nyumba? Nikamwambia hakuna kitu chochote zaidi ya dua. Aliponiuliza hivyo akaondoka kwenda chumbani kwake. Nikaoga, nimelala usiku, nikaota ndoto. Niliota nimefungwa kamba mikononi na miguuni, lakini nimesimama kwenye bwawa la maji. Bwawa kubwa limezungukwa na maji, lakini pembeni ya bwawa kuna wanyama wakali wa aina zote, simba, chui, nyati, wote wamelizunguka lile bwawa. Na pembeni ya bwawa kuna barabara ya lami inatoka mjini inaingia msituni. Nikawa najiuliza leo nakufa, nikawa napata maumivu makali, lakini ndoto naota. Ghafla akapita mtu mmoja yuko kwenye pikipiki, lakini amebeba watu watatu, wawili amewabeba nyuma, mmoja mbele. Huyu wa mbele ni mwanamke, hao wa nyuma wawili ni mwanaume. Maana kile pikipiki na watu wanne. Yule bwana akasimama, akaniita kwa jina, akaniambia hapo ulipokaa sio sehemu nzuri. Hao wanyama unaona waliokuzunguka wote, itakapofika saa 12 kamili maji yatakuwa yamekauka, wewe ndio utakuwa chakula chao. Ondoka hapo. Nikamwambia nimefungwa kamba na mikono na miguuni, sina namna ya kujitoa. Akasema na mimi sina namna ya kujitoa kwa sababu sina uwezo wa kuja kutoa hapa. Nikalia, yule bwana akaondoka. Nimekaa, imefika kama nahisi kama saa 10 hivi, huku nalia sana. Nikaona kuna pikipiki nyingine nakuja, lakini haina mtu. Nikasema huyu ambaye hakubeba mtu anayo nafasi ya kuniweka, atanichukua. Alipofukua nakuja, nikawa napata hisia ya kumjua. Aliposogea nikajua kumbe ni mume wangu. Nikasema hivi ni mume wangu, basi nimepona. Nikamwambia mume wangu ninusuru, nimefungwa hapa, sijui aliyenifunga. Mume wangu akaniambia niliyekufunga ni mimi, kwa sababu hautaki kusikia. Muda mrefu nakwambia toka, hautaki kutoka. Sasa leo hapa ndiyo kifo chako, na mimi siku, kama ulikuwa unatafuta mtu aliyekufunga ni mimi. Leo utakufa hapo, na mimi nitaishi na mwanamke mwingine, raha, mustarehe na kila kitu kitaenda vizuri. Anasema ustazi, nikalia sana. Imekaribia na hisi saa 12 nakaribia, maji yameshapungua, yanafika kwenye magoti. Nikaona gari kubwa linakuja limepakia mihogo, lakini mbele ya gari ile dereva amefunga kilemba cheupe, amevaa kanzu nyeupe.
Yule dereva alipofika pale akanipa mgongo, akashuka na msala, akatandika ule msala chini. Anaota hivyo, akawa kila akisali raka moja wanyama wawili wanaondoka, akisali raka moja, akasali kwa muda mrefu, wale wanyama wote wakaondoka na maji yakaisha. Kisha akaingia yule, aliponikaribia nikajua ni wewe, ukanifungua kamba na miguuni, ukusema na mimi chochote, ukaniweka kwenye gari, tukaingia mjini. Tulipoingia mjini ukaniambia nenda nyumbani, na wewe ukaenda. Ustadhi, nashtuka hivi ni saa 12 asubuhi, wakati na bado natetemeka ndoto niliyoyota, mume wangu anaingia chumbani anatukana, mchawi mkubwa, umeenda kwa mashehe wako kuniletea uchawi, mshenzi utakuja kuniua kwa sababu ya mali, kwa sababu ya nyumba. Nasema hivi, waite ndugu zako uje tukae tugawane, kila mtu achukue chake. Ndio nimekuja kukuambia ustazi, nashukuru sana. Nikamwambia wewe ulikuwa umefungwa na ulikuwa unatakiwa uwawe ili watu wachukue mali kirahisi. Yale mambo yakafanyika na mpaka leo kila mtu anaishi kivyake. Ndoto sio kitu cha kupuuza. Njoo tuishi katika ndoto zetu, njoo tukuhudumie wewe ambaye una maradhi. Tumezungumzia taathirul kharijia, wale ambao wana nuksi. Kuna mtu anapata shilingi 5,000 hapati hela nyingine mpaka 5,000 iishe. Kuna mtu akipata 30,000 hapati nyingine mpaka 30,000 iishe. Ndugu zangu, na kukaribisheni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tujalie tukutane tena katika kipindi kijacho. Lakini wale ambao watakaotutafuta, namba ya simu itawekwa hapo. Itawekwa hapo, itakuwa inapita, ambayo ni 0655 20 78 02. Utachukua namba hiyo, utapiga kututafuta. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunapatikana. Kwa sasa tupo Masasi, ni wilaya hii katika mkoa wa Mtwara. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam walhamdulillah.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.